Okay. Watazamaji, nasema karibu sana katika jina la Yesu kwa kipindi chetu cha Neno la Uzima, mahali popote ambapo uko, nasema karibu, na ningependa tuombe pamoja ili tuendelee na neno la Mungu. Baba wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kipindi hiki ambacho kiko mbele yetu. Naombea mtazamaji Bwana ya kwamba ukaweze kumbariki hata nami Bwana, tunaomba hekima yako na Roho Mtakatifu awe katikati yetu tunapoendelea na neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo Baba tunaomba, amen. Mtazamaji wangu nasema karibu sana. Kipindi chetu ni Neno la Uzima, na leo tunaenda kuzungumzia uzima wa milele, kwa Kiingereza tunasema eternal life. Na tunasoma kutoka Mathayo 16 mstari wa 25 hadi 26. Inasema hivi kwamba for whoever wants to save their life will lose it, but whoever loses his life for me will find it. Yesu ananena na wanafunzi wake hapa ya kwamba yeyote atakayeokoa maisha yake atapoteza, na yeyote atakayeokoa maisha yake kwa sababu yangu kwamba ataipata. Atakayepoteza maisha yangu kwa sababu yangu ataipata. Na tunaweza kusoma kwamba Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake wa wakati wake, hiyo the early church ya wakati wa Yesu alipokuwa hapa 2000 back. Na leo kwa sababu Yesu ni wa jana, wa leo na hata milele, leo Yesu anazungumza na the present church, the present disciples ambao ni wewe pamoja na mimi. Na anasema ya kwamba yeyote atakayeokoa maisha yake kwamba atapoteza, na yeyote atakaye apoteza maisha yake kwa sababu yangu ataipata. Tukiangalia ndani ni kwamba Yesu alikuwa anazungumzia vitu viwili wakati ule na pia hata wakati huu sasa. Alikuwa anazungumzia kuhusu the present and the future. Now, katika present anasema kwamba yeyote ambaye atapoteza maisha yake for me, ila kwa sababu yangu, kwa sababu ya Yesu Kristo, kwamba yeye atapata. Sasa hapo ni future, atapata. Na hapo ndipo tuko sasa. Ni kwamba akiwa Yesu mwana wa Mungu anaambia watu wake wale ambao wamemwamini ya kwamba yeye Baba amemtuma, amekuja duniani, na kama kuna mtu ambaye atapeana maisha yake, kwamba wewe maisha yako ambayo unaishi, maisha yangu ambayo naishi, ukimpa Bwana Yesu, ukimpatia maisha yako Bwana Yesu achukue na akaweze kutawala, ni kwamba kuna yale we utapata, kuna yale matarajio, kuna ile matarajio makubwa ya kwamba utapata maisha yako ya milele, maisha yako ya umilele utakuwa uko nayo. Lakini yeyote ambaye naye anayekuamilia maisha yake na akose kupeana maisha yake kwa Yesu Kristo, naye atapoteza. Sasa hapa ni sehemu mbili ambayo Bwana Yesu anazungumzia, ni kwamba kuna watu ambao kwa sababu ya kumwamini Yesu wanapeana maisha yao kwake Yesu Kristo ili wapate maisha mapya, eternal life. Lakini kuna wale ambao pia maisha yao ambao wanaishi wameshindwa ama wamekatalia maisha yao, yani they say wana protect maisha yao kwa kukosa kuamini Yesu, na baadaye wanapoteza maisha mapya ama maisha ya Yesu Kristo. Sasa hapo tunasema kwamba our physical life, maisha yetu ambayo tunaishi, wewe ukiwa mzima na mimi nikiwa mzima, Hii ndiyo maandalizi ya maisha ya milele. Wakati ambapo wewe ni mzima vile mimi ni mzima, ni kwamba yale ambayo tunafanya saa hizi, uamuzi tunaofanya saa hizi ndio unadetermine maisha ya baadaye utakuwa wapi, ama umilele wako utakuwa wapi. Sasa uamuzi wako ama njia yako unaitoa wakati ambapo uko katika maisha ya kisasa leo hii, kwa sababu uamuzi unao wa kuokoka unafanya uamuzi ukiwa mzima hivi, si wakati ambapo umekufa. Ukishakufa hiyo itakuwa imeisha. Na pia uamuzi wa kumkataa Yesu pia uko na choice ya kuamua kukataa ama kuamua kukubali Yesu Kristo. Na Yesu akasema hivi ya kwamba hiyo ni Mathayo, na katika Yohana Yesu akasema ya kwamba yeyote atakayeamini, whoever believes, for God so loved the world that whoever believes will have eternal life, will not perish but will have eternal life. Upendo wa Mungu ni kwamba kwetu ni kwamba Yesu katika ule upendo wake ndiyo sasa akawa na chombo cha kueneza na kupepa ile maisha ya umilele. Na anasema kwamba pia yeyote atakayemwamini Yesu Kristo ni kwamba atakuwa na nafasi ya kupata haya maisha ya milele, uzima wa milele. Namba 2 ni kwamba ama ataangamia. Anapeana choice mbili ya kwamba kuna kuangamia, Kiingereza imetumia neno perish, na pia kwa Kiswahili kwamba kuangamia. Kuangamia maana yake ni kwamba separated away from God forever. Tunapoendelea tunaona kwamba katika kusudi lake Kristo ni kwamba yeye kwa kucha kwake ni kwamba lengo lake kubwa ilikuwa ni kwamba wanadamu wote, dunia yote ipate uzima wa milele, watu wapate uzima, watu wasipotee, watu wasiangamie, bali wapate uzima. Naamini ya kwamba mpendwa mtazamaji wangu, mahali popote ambapo uko, ni kwamba kama umeokoka, nashukuru Mungu kwa sababu Mungu kusudi lake ilikuwa ni kwamba wewe pamoja na mimi tumwamini Yesu Kristo na tusipotee, bali tupate uzima wa milele, tupate umilele huu, maisha mapya haya ambayo yanapatikana ndani ya Kristo Yesu. Tukiendelea tunaona kwamba katika kitabu cha Ufunuo, kama tunaweza kusoma pale, ni kwamba Ufunuo mlango wa 20, tutasoma kwa sababu ya muda, but ningependa tu kama ukiandika chini kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Ndio utasoma hapo na utaona vile ambavyo neno la Mungu linavyosema. Wacha nisome kwa haraka sana tukiendelea. And I saw the dead, great and small, standing before the throne, and books were opened. Books were opened, and another book was opened, which is the book of life. The dead were judged according to what they had done in the record of books, and the sea gave up the dead that were in it. The death and Hades gave up their dead. Now, verse 12, verse 14, and death and Hades were thrown into the lake of fire. And anyone whose name was not found in the book of life was thrown into the lake of fire. Amen. Mtazamaji wangu, kama uko na wakati, soma hapo polepole kabisa, kwa sababu hii topic ina deal na individual life, kwa sababu tukiwa hapa ni kwamba unaishi maisha yako, na ni kwamba kila mmoja wetu anaachibika kwa Mungu kibinafsi. Mungu hatutazami ama hatuchukui kwa jumla, bali Mungu anatutazama as an individual. You are accountable as an individual before the Lord. Sasa hapa Biblia inasema kwamba na kuna kukawa na vitabu, tuko na vitabu ambayo ni kwamba kila mtu rekodi yake ama mambo yake ambayo anafanya katika dunia hii ni kwamba inaandikwa. Na akasema kwamba wale kuzimu na mauti Vikatoa majina ya wale watu ambao walikuwa ndani mwao, na kwamba wote hawa wakatupwa katika lile ziwa la moto. Na mstari wa 14 inasema kwamba na ikiwa mtu yeyote jina lake halikupatikana limeandikwa kwa kitabu cha uzima, huyo pia naye alitupwa katika the lake of fire. Sasa mahali ambapo tunaenda, tunashukuru Mungu ya kwamba tulisaliwa, tunajua, tunaweza kutrace history yetu ya kwamba we were conceived, tukakuwa tumbo ya mama yetu 9 months, na ni kwamba tukasaliwa, tukasoma, tukaendelea, tukapata changamoto ya kimaisha, tukiwa tunaendelea mpaka mahali ambapo tumefika, lakini bado safari inaendelea. Now, mahali ambapo tunaenda ni kwamba kuna neno hapa limetajwa the lake of fire, eh? Kwamba kitabu cha uzima. Wakati mtu anapookoka ni kwamba tunapomwombea sala ya toba, kwamba mtu anaongozwa na ukiri ya kwamba na jina langu liandikwe kwa kitabu cha uzima. Unapompata Yesu Kristo, kwamba yule anayekuongoza katika sala ya toba ni kwamba mara nyingi ni kwamba muhusika anataja ya kwamba na jina lake liandikwe kwa kitabu cha uzima. Na nashukuru Mungu kwa sababu Biblia katika Ufunuo mlango 20 inathibitisha kwamba kuna uzima, kuna kitabu cha uzima wa milele. Hasa wale ambao wanaokuongoza wakitaja kwamba jina langu liandikwe kwa kitabu cha uzima hawajakosea, kwa sababu it's practical, it's biblical ya kwamba there is a book of life. Na hii book of life ni kwamba iko na majina. Na majina yake ni kwamba sasa ikiwa mtu hatapatikana kwa hiyo kitabu, ni kwamba Biblia hapa inasema kwamba atatupwa katika ziwa la moto. Tunaelewa ya kwamba ziwa la moto, kwamba mahali ambapo moto uko na moto unaendelea. Hiyo ndiyo maandalizi ambayo yanangojea ama ambayo Mungu ameandalia wale ambao ni kwamba wamekataa, wamekosa kumwamini, ambao ni kwamba ameachilia hasira yake. Na kama mtu hataweza kumwamini Yesu Kristo aandikwe kwa kitabu cha uzima, basi ni kwamba kila ambacho ama baadaye yake, future yake ni kwamba kumaliza kwake ni kwamba kutakuwa na kikundi cha watu ambao ni kwamba watatupwa katika ziwa la moto, the lake of fire, ambaye ni kwamba kutakuwa na kulia na kusaga meno. Mtazamaji wangu, ningependa tuchukulie somo hili ama neno hili la Mungu kwa uzito sana, kwa sababu mara nyingi ni kwamba tumekuwa watu ambao hatuzingatie sana maisha ya baadaye. Kila mtu anaelewa vizuri mambo yake, anaelewa mali yake, anaelewa akaunti yake, anaelewa shamba yake vizuri, lakini tunapozungumzia kuhusu maisha ya baadaye, kwamba watu wachache sana ambao ni kwamba wamechukua hatua na kufikiria kuhusu their future. Ninaposema future ni kwamba wengi wao ndio wameweza kuangalia mali, hata mali yao, labda wamepanga jinsi ambavyo watakawa, but hiyo kwamba hiyo ni mzuri, lakini sio haitoshi, kwa sababu wewe as a person kwamba jinsi ambavyo unavyopangia wengine inastahili pia kwamba pia ujipangie na uone ndio kama warithi wako watakuwa hii, watapata hii, watakuwa na hii, pesa zako umeandika, umepatia, kama next of kin yako, kila kitu umesettle. Now my last question kwamba now what about you now? Kwa sababu umilele unaendelea. Hapo ndipo mara nyingi ni kwamba watu wengi usahau, anafanya mambo yote lakini anajisahau ya kwamba yeye pia is a candidate of eternity, kwamba maisha ambayo anaishi kwamba kuna kule kuendelea, safari bado inaendelea. Na kwa sababu hiyo ndio tunaona kwamba ni vizuri sana kila mtu, kwa sababu wewe mwanadamu ambao uko uliumbwa na Mungu ukaletwa hapa duniani Na makusudi ya Mungu. Mungu akiwa na sababu kubwa kwa kuweka hapa duniani. Kwa sababu hivyo sasa tunahitaji tuelewe kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Na kusudi la Mungu hatulipati mahali popote, tunalipata kwa neno la Mungu. Biblia inasema kwamba in the beginning there was a word, and the word was God, and the word was with God. Sasa hatuwezi kuunda uchuzi mwingine wowote, hatuwezi kufuata hadithi nyingine yoyote, bali ni kwamba neno la Mungu ndio linatupatia ukuu wa ukweli wowote tukiwa hapa duniani. Na hili ndilo sasa linakuwa kiongozi wetu ambao sasa tunachagua kufuata, ili ya kwamba tuweze kuelewa kwamba baada ya maisha yetu ni kwamba eternity yetu, kwamba umilele wetu utakuwa upande gani. Sasa leo hii mpendwa, ningependa tunapomaliza ni kwamba uweze kuangalia na kutazama kwamba mahali ambapo tuko, mahali ambapo wewe uko, mahali ambapo mimi niko, ni kwamba kuna mahali ambapo Yesu anakuhitaji, Yesu anatarajia wewe uwe, Yesu anatarajia wewe ufanye. Kuna mambo ambayo Yesu anatarajia wewe ufanye, kuna mambo ambayo Yesu anatarajia mimi nifanye. Na hapa tunaona kwamba wakati ule ambapo tukiwa hapa duniani ni kwamba kama kweli ni kwamba kuna judgment, kuna watu ambao Mungu ameandalia judgment kuu katika ziwa la moto. Bas now swali ni kwamba what are you supposed to do? Wewe na mimi, je, tunastahili tufanye nini? Kitu gani ambacho sasa kinapaswa tufanye? Kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye anafurahia kupoteza maisha yake. Hakuna. Maisha yako ni zaidi ya mali yako. Maisha yako ni zaidi ya pesa yako. Maisha yako ni zaidi ya kila kitu. Hatujawahi kushuhudia kuona kwamba hata kama watu wanapendana, ni kwamba mmoja akishakufa mwingine akuja aseme chukua huyu awamzike kuliko mimi, ama nichukue mimi on behalf of my friend. Haijawahi kufanyika. Hata kama mnapendana kabisa mke na mume, the moment mmoja anapoenda, still whoever will remain, kwamba atakuwa yeye pia atasimama kando na ataona kwamba hiyo ni yake, wache mimi ningojee yangu. Hasa kwa sababu hivyo ni kwamba kila mmoja wetu ni kwamba lazima tuwe waangalifu na tuone kwamba wakati ule ambapo Mungu anapo kuhitaji, Mungu anapokuita mahali ambapo uko, ni kwamba anatarajia kwamba wewe uweze kuwajibika, uwajibike kwake kama mtoto wake, kama chombo chake ambacho yeye aliweza kuita ili ya kwamba akaweka hapa duniani na akatimiza makusudi yake. Na kusudi lake ni kwamba Yesu hakusudia ya kwamba wanadamu waangamie. Yesu hakusudia kwamba watu wake wapoteze maisha yao, watu wake waangamie. Sababu kubwa ya Yesu kuja duniani ni kwamba watu wa dunia, wewe na mimi, ya kwamba tuokolewe. Kwa Yesu ako na benefits nyingi sana ambazo ziliambatana pamoja naye, kwamba watu walienda kwa Yesu kwa sababu ya uponyaji, wengine walienda kwa Yesu kwa sababu alikuwa anafanya miujiza wakikula mikate ye, wengine walienda kwa Yesu kwa sababu ya baraka nyingi ambazo alikuwa pamoja nazo. But kando na hizo baraka, kwa sababu kuu ya kumleta Yesu Kristo, Yesu kupeana maisha yake kwa dunia yote, ni kwamba sababu kuu ilikuwa na uzima wa milele, ili ya kwamba mwanadamu apate uzima wa milele. Huu uzima wa milele unapatikana wapi? Uzima huu wa milele ni kwamba uko ndani ya Kristo Yesu. Eternal life iko ndani ya Kristo Yesu, haiko kwa mtu mwingine, kwamba iko ndani ya Kristo Yesu, na huu uzima unaupata ndani ya Yesu Kristo ukiwa mzima hivi. Na ni kwamba unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 20 na pia barua ya Yohana mlango wa 5 mstari wa 11, kwa sababu ya muda hiyo andiko utasoma kwamba Ukinapompata Yesu ni kwamba ndani mwako utapata uzima. Yesu ambaye ni wa uzima wa milele, ndani mwako utapata ule uzima, na ule uzima ni kwamba utakuwa nao ukiwa hapa duniani na pia katika umilele wako. That's why tunaona kwamba sisi tulioamini Yesu Kristo ni kwamba katika Wathesalonike tunaona kwamba Biblia inasema kwamba hatukufi bali tunalala. Wakati Paulo alipokuwa anazungumzia Wathesalonike akawa anawaeleza kwamba msifadhaike sana, kwa sababu sisi tulio ndani ya Kristo ni kwamba tunalala tu, kama ni tunalala kwa sababu tunangojea siku ile, kwa sababu ndani mwetu tayari there is eternal life, tuko na uzima wa milele. Sasa tunapumzika tu tukingojea ile siku ambayo sasa Yesu anakuja na kuchukua kanisa lake ili tuingie katika umilele wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuende tukae pamoja na yeye milele na milele. Sasa wapendwa, mpendwa mwenzangu, mahali ambapo uko, na kuuliza tu ya kwamba je, as you are sitting, as you are watching me, if today you can ask yourself this question ya kwamba je, where will you spend your eternity? Hiyo ndio swali ambalo namalizia na kuuliza mpendwa. Wewe tu as a person, hata kama uko kwa nyumba wangapi, please sitaki hilo swali muwe ujibu wa pamoja, ni swali lako na langu. Where do you want to spend your eternity? Umilele wako mpendwa, ungependa uwe wapi? Na hakuna katikati, ha? Hakuna katikati. Kuna watu ambao wamejidanganya wakasema mimi wache niwe mtu wa katikati, nafanyako dhambi kidogo na alafu pande mwingine naendao kanisa kidogo kidogo kidogo. Na wache nikuhakikisha kwamba hakuna maisha katikati. Option ni mbili, ni kwamba either you will spend your eternity katika moto, the lake of fire, ambayo ni kwamba sio la moto, ama umilele wako pamoja na Yesu. Kama kitabu chako, kama neno lako, jina lako sorry, liko ndani ya kitabu cha uzima. The moment ni kwamba wewe kama neno jina lako liko pamoja na Yesu, then you rest assured ya kwamba umilele wako utaspend pamoja na Yesu. Mahali popote Yesu atakapokuwa, wewe utakuwa pamoja na yeye. Hiyo story nyingine yote haikusumbui kujua, but as long as Christ Jesus is in you, ni kwamba yeye ndiye ana uzima, yeye ndiye wa uzima wa milele. Na ukiwa pamoja na yeye, you are assured ya kwamba maisha yako ya mbele, your future haina shida. Your future ni kwamba iko mikononi mwa Bwana, na ni kwamba lolote ambalo unafanya ni kwamba wewe uko na amani na Mungu na hakuna chochote ambacho kinakutishia. But elewa ya kwamba the lake of fire inamaanisha kwamba separated from God forever, yaani wewe umetengwa na Mungu daima. Na kule ni kwamba kuna hiyo sasa hiyo maisha ya shida, maisha ambayo ni magumu. Sasa ombi langu ni kwamba napoomba ya kwamba fanya uamuzi wako mzuri ili usije mahali mpendwa ukajuta. Tunasaidiana tukiwa hapa duniani. Kitu chochote usione kingine kizuri sana hapa duniani ukaona kwamba ukafikiria kwamba kinamshinda Yesu. Tafadhali usione, there's nothing. Itaenda tu. Kile kizuri kilikuweko ukakipata na kitaenda. Nataka tuombe mpendwa, unapotafakari jambo hilo kwamba where will you spend your eternity? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa mtazamaji wangu. Naomba ya kwamba kila mahali popote mtazamaji yuko, Bwana msaidie kufanya uamuzi wa kuchagua wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili ya kwamba Bwana jina lake liandikwe kwa kitabu cha uzima wa milele. Ninakushukuru e Bwana, ninakuinua katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Mahali popote ambapo uko, nashukuru kama umefanya uamuzi, naomba tu ya kwamba ufanye ule uamuzi wa kudumu, na ungependa kuwasiliana pamoja nasi tukusaidie jinsi ya kukulea, jinsi ya kusaidia pia ukomae katika mambo ya Mungu. Nasema karibu, namba yangu iko hapo chini ya screen 0724436747. Unaweza kuandika message ili ya kwamba tukausaidiana jinsi ambavyo unaweza kukua katika mambo ya Mungu. Mimi mchungaji natoka sehemu ya Bungoma, nahubiri injili ya Yesu Kristo, usimama na watu wa Mungu waende mbinguni. Mungu akubariki sana. Asante sana. Amen.
Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, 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 Yesu wangu unisikie.